Kipepeo. Kipepeo ni mdudu mwenye mabawa yenye rangi za kuvutia. Mdudu huyu anapatikana katika maeneo mbalimbali, hasa maeneo yenye uoto wa asili. Ili kukua na kuongeza idadi ya vipepeo, kipepeo hupita katika hatua nne za ukuaji kutoka yai hadi kufika kuwa kipepeo kamili. Hebu sasa tuangalie hatua nne za ukuaji wa kipepeo. Hatua za ukuaji wa kipepeo huanza na yai dogo lenye umbo la mviringo. Kipepeo mara nyingi hutaga mayai yake kwenye majani. Kila spishi ya kipepeo huwa na mimea yake inayopendelea kutagia mayai yake, huku baadhi yao wakiwa na uwezo wa kutaga kwenye mimea mingi zaidi. Hatua ya pili inajulikana kama kiwavi. Yai linapoanguliwa, kiwavi hutokea. Kiwavi hula majani yale yale yaliyotumiwa na kipepeo kutagia mayai. Hii ni kusema kwamba kipepeo anatakiwa kutaga mayai katika majani yatakayoweza kuliwa na kiwavi mara tu mayai yatakapoanguliwa. Kila kiwavi huwa na aina fulani ya majani anayopendelea. Rangi na madoadoa yanayopatikana kwa kiwavi yanaweza kumpa muonekano wa mnyama mwingine kama vile nyoka. Hatua inayofuata ni bundo. Baada ya miambuo minne inayosababisha kiwavi kukua na kuongezeka, kiwavi huacha kula na kutafuta sehemu salama ya kujishikiza hasa chini ya majani. Baada ya kujishikiza, kiwavi hugeuka kuwa bundo. Hii ni hatua tulivu sana katika ukuaji wa kipepeo kwa sababu bundo hawezi kujongea isipokuwa huweza kujitikisa au kujinyonga-nyonga na kutoa milio kadhaa ili kuwatisha maadui. Ndani ya bundo, mabadiliko mengine huendelea kutokea. Mabadiliko haya hujulikana kitaalamu kama metamorphosis. Hatua ya nne na ya mwisho ni kipepeo kamili. Hatua hii katika ukuaji wa kipepeo hutokea baada ya mabadiliko ya kiwavi katika bundo. Kipepeo kamili anajivua gamba lililomzunguka alipokuwa bundo. Muda mchache baada ya kipepeo kutokea, kipepeo atasukuma damu kuelekea kwenye mabawa yake ili kumwezesha kupaa. Baada tu ya kuweza kupaa vizuri, Kipepeo ataweza kuzunguka huku na huko ili kutafuta chakula na kuzaliana. Vilevile, kipepeo anapatikana katika maeneo ya bustani ambapo hupenda kufyonza maua ili kujipatia nekta zilizopo kwenye maua hayo. Kitendo cha kufyonza ua moja na kwenda ua jingine husaidia usafirishaji wa mbegu na hivyo kufanikisha uchavushaji wa mimea. Kipepeo ni mdudu rahisi sana kuonekana nyakati za mchana. Baadhi ya spishi za kipepeo huwa na tabia za kuhama au kusafiri maelfu ya kilomita kutoka bara moja kwenda bara jingine, kama ilivyo kwa baadhi ya wanyama kama vile ndege. Ili kujilinda na maadui, kipepeo anaweza kuchukua muonekano wa mnyama mwingine kama vile ndege, wadudu wengine au hata nyoka kwa kutumia mpangilio wa rangi zilizopo kwenye mabawa yake. Maadui wakubwa wa kipepeo wanaweza kuwa ndege, vyura, wadudu wengine au hata binadamu. Nchini Tanzania kuna spishi za kipepeo takriban 1500 ambapo spishi zipatazo 134 zinapatikana nchini Tanzania pekee.